Naam, dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya leo hii katika mechi ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa kabisa kati ya wenyeji Mbeya City na Simba, na bao la Kichuya likiamua matokeo katika mchezo huu. Lakini hapa naongea na watu ambao walikuwa uwanjani, watuambie hali ya halisi ikoje. Naanza na mmoja kati ya wachezaji wa timu mwenyeji, Mrisho Halfan Ngasa. Wengi mnamfahamu, amecheza muda mrefu katikati hapa ambaye alikuwa sio mazuri, lakini amerudi na leo namuona amecheza na kumaliza. Mrisho Ngasa, kwanza mchezo ulikuwaje?
Kwa mchezo ulikuwa ni mzuri, sema maamuzi ya refari sio ni mazuri kwa upande wetu.
Kabla ya maamuzi ya refari kuyazungumzia, nyinyi kama timu yenu, ile kitu ambacho mlikifanya mazoezi ndio mlichokifanya uwanjani?
Tumefanya vizuri, sema sasa mwalimu nani, kwa sababu katupanga vizuri na tumeweza kufanya vizuri katika pasi na kuweza kushuti, kutengeneza nafasi, lakini kia kutengeneza nafasi offside, ukimgusa kidogo foul. Sasa nani, kiukweli kwa mpira wa Tanzania, kwa hivyo hatuwezi kufika mbali.
Ngasa, umecheza muda mrefu Tanzania, unajua ndio maamuzi yamekuwa miaka yote, lakini tuje kwako wewe binafsi. Katikati hapo ulikuwa upate nafasi Mbeya City, amekuja mwalimu mpya, unacheza, unaonekana unacheza na unafanya vizuri. Kuna kitu gani cha tofauti ambacho mwalimu amekuja nacho kimianua ari yako wewe kwenye mchezo?
Kwa mpira wangu mimi hawezi kushuka siku zote, na maana mimi niko vizuri na naweza kufanya vizuri muda wote.
Asante sana. Huyo ni Mrisho Halfan Ngasa, lakini pia goalkeeper Fikirini wa Mbeya City ambaye amechukua nafasi ya Owen Chaima amedaka katika mchezo wa leo. Labda tujue hisia zake baada ya mchezo huu. Fikirini, kwanza mchezo ulikuwaje kwako ukipata nafasi baada ya kipa yule namba 1 kuwa amefungiwa?
Mchezo ulikuwa mzuri kiufupi. Yaani haukuwa mgumu wala haukuwa mwepesi, ila mchezo niliuchukulia kama kawaida kwa sababu Simba wako ligi kuu na Mbeya City ipo ligi kuu. Kwa hiyo mchezo niliuchukulia kawaida, japo Simba tunawaheshimu kama timu kubwa.
Anawaheshimu Simba kama timu kubwa na leo ameweza kudhihirisha kwamba kuna kitu ndani yake ambacho anaweza kukifanya. Lakini aliamua matokeo ya leo ni Shiza Kichuya. Tunataka kujua kutoka kwake kwanza, Shiza Kichuya, bao lake alilofunga limezungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Shiza, bao lako unalizungumzaje mwenyewe? Ulikuwa umezidi au uliona nafasi gani wakati unafunga ile goli?
Kwa mimi siwezi kusema nimeona nimezidi kwa sababu mimi nimeonyesha situation ambayo ilikuwa imetokea. Mimi nimeomba mpira kutokea pembeni nikamzunguka beki kwa mbele. Maana unapomzunguka beki kwa mbele inakuwa soft side ushaiua. Ingekuwa nimemzunguka kwa nyuma kweli, ila nimemtokea kwa mbele na kwenda kuchukua mpira nimeenda kufunga. Kwa hiyo nimezidi, nimeua offside na nimepata goli.
Game yenyewe ukiacha nafasi hiyo, hamkutengeneza nafasi nyingi sana ambazo zingeweza kuwa magoli hasa kipindi cha kwanza. Tatizo lilikuwa nini?
Tatizo hamna, mimi naweza nikasema kutokana na mechi ilivyo. Mechi ilikuwa ngumu sana kwa sababu ukiangalia wao walikuwa wanashambulia na sisi tulikuwa tunashambulia japokuwa sio sana, lakini sisi tunamshukuru Mungu tulipata nafasi chache tulizozitengeneza. Katika hizo nafasi chache tulipata kutumia moja, nyingine zote tulikuwa tumepoteza. Ndio kitu ambacho nachoweza kumshukuru Mungu.
Mrisho Ngasa amelaumu sana kuhusu mwamuzi. Nyinyi kwa upande wenu mwamuzi mnamzungumziaje?
Mimi siwezi kuongelea swala la mwamuzi kwa sababu mimi sijui chochote kuhusu mwamuzi. Mimi naangalia tu jinsi gani mimi nafanya, tunacheza sisi Simba kama Simba na kwa timu kwa ujumla. Swala la mwamuzi sisi hatujui, labda wao wenyewe na watu wengine, lakini mimi siwezi kuzungumzia issue ya mwamuzi.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.